Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV na Shampuz Media. Hapa leo tuko hapa kwenye Joint Malindi na this is the exclusive day ya show kubwa kabisa, the second anniversary of Liwaza Band yake Moses G. Hapa pia vile vile nimehang out naye John Matata mwenyewe. Unaendeleaje lakini?
Naendelea fresh kaka.
Vipi shughuli na kazi lakini?
Kazi fresh kabisa, nashukuru Mungu kung'ang'ana tu. Mziki usonge mbele kabisa.
Kabisa. Ukitazama kamera pale, mashabiki wamekuwa wakitamani sana nyimbo mpya. Waambie mashabiki pale, unawaambiaje?
Wasubiri kidogo, wasiwe na haraka, mambo ni polepole. Lakini nimewaandalia vitu ambavyo vitakuja tena vitu moto, wasijali.
Tunapozungumzia kuhusiana na show ya leo ya the second anniversary of Liwaza Band, unazungumziaje show ya leo?
Ni show nzuri na ni show kubwa pia, na pia kwa mtazamo imeshika vizuri na inaunganisha pia mashabiki na wasanii pamoja, na hiyo ni kumaanisha kazi ni nzuri na kazi inaendelea. Yeah.
Hisia zako ni zipi vile ambavyo tumeona kwamba kuna band tofauti tofauti zimeungana katika kusherehekea second anniversary ya Liwaza Band?
Hiyo inaleta umoja kwanza, manake kama bandi ikiungana na bandi nyingine huwa ni ushirikiano. Sasa tukiendelea hivi itakuwa vizuri zaidi huko mbeleni. Tukishirikiana kama si wasanii, hiyo itakuwa poa sana.
Toka ujiunge na Hussein Band muda gani sasa?
Kama nishamaliza mwaka nikihesabu, manake nishamaliza mwaka, kusema nishamaliza mwaka, manake ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 hapo hivi, lakini nishamaliza mwaka.
What do you tell your boss Fadhili Bavyombo?
Bavembo ni bosi mzuri na anaika poa town, naishi poa pia, so ni kijana mwenzangu, tunaelewana, sina shida na yeye.
Miongoni mwa wale artist ambao watatajwa kuwa the artist ambao wakipanda stage wanaweka mashamsham na utamu zaidi katika show za Bango. What is the secret behind ya wewe kuwa msanii mkubwa?
Inategemea na pia inategemea mashabiki wakukubali kwanza, maanake ukiwa stage una perform na inategemea wale mashabiki watapokea vipi. So ukiperform vizuri, mashabiki wakipokea washakukubali. Siri ni hiyo tu. Pale mbele unajua kuna ile inaitwa stage management, ushaona. Hasa kama msanii ukijua kumanage stage yako na mashabiki wakupokea vizuri, basi watafurahia.
Leo ni the second anniversary ya Liwaza Band. Unamwambiaje Moses G?
Naomba Moses G kwa azidi kuendelea hivyo, maana si rahisi kuanzisha bendi na kuendeleza bendi. Bendi nyingi zimeanza na zimevunjika, na kama sasa hivi Liwaza Band imefikisha mwaka wa pili, azidi kuwa na moyo huo huo na atazidi kusonga mbele.
Kumekuwa kuna band nyingi sana zinatengenezwa alafu baadaye unaona kwamba zishavunjika, lakini leo hii tunasherehekea anniversary ya Liwaza Band. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya band zingine kudumu zaidi?
Sana sana kwanza ngoja nikwambie kitu ambacho kinafanya sana sana bendi nyingi zinavunjika. Sana sana kiupande wa hela, watu wanakosa kuelewana kwenye hela, ushaona. Kama vile wanamuziki washapiga show alafu inafika asubuhi bosi anakuambia sasa si umeona kujaa nini? Sasa sana sana kwa hela. Manake tungesema wanawake, lakini wanawake ni mambo ya kizamani, hiyo ilisha na wakati. Sasa hivi vijana wanatafuta hela. Hasa kitu kikubwa sana ni hela. Pale kwa hela pale bendi nyingi sana huwa zinavutana vutana sana kwa hela. Hata mimi mwenyewe bosi wangu akinipeleka chini kwa upande wa hela lazima nitakuwa na maswali mengi. Ushaona eh.
Wacha kwanza nikupe pongezi kwa ajili ya umahiri wako na uimbaji wako na vile ambavyo unafanya mashabiki wanazidi kufurahia sana. Ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kama John Matata hadi hapo ambapo umefika?
Mimi najivunia kwa kama mimi kwanza, jambo la kwanza, maanake mimi Rich Voice watu wamenikubali, ninaimba vizuri. Mbali na kuwa mimi nahitaji muziki wa Bango, muziki wa Bango pia unanihitaji. Nashukuru tu kwa hilo. Yeah. Na niko na mambo mengi, nita release nyimbo pia mimi. Maanake mimi ni mwimbaji na pia ni composer, ushaona. Sasa nikifika time nita release song za life kama ni hit baada ya hit. Wakati ukifika nita release. Lakini najivunia kwa mwimbaji. Yeah.
We're talking about the Rich Voice.
Naam?
We're talking about the Rich Voice.
Yeah, the Rich Voice, the only Rich Voice in Bango, yeah.
Peke yake.
Peke yake, hakuna mwingine.
Ingine photocopy.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.